Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, naitwa Mwalimu Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza achari ya mbilimbi, mbilimbi piko. Usika nami mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana. Okay, habari, karibu sana. Hatua ya kwanza, nachukua ndoo kama hivyo, naweka chumvi. Hapa nakwenda kuelekeza namna ya kusindika mbilimbi. Hatua ya kwanza, lazima usindike mbilimbi zako zikae siku 3 kwenye ndoo kama hivyo. Hapa nimeshazikata mbilimbi zangu na kwenda kuziweka hivyo. Huwa chini naweka chumvi, katikati naweka chumvi na juu naweka chumvi. Nadhani utaona kwenye hiyo video hapo ambavyo unavyoona hivyo. Umeona? Nimeweka na katikati chumvi, alafu na juu naweka chumvi tena. Baada ya hapa nitaifunga, nitaacha siku 3. Mimi kutokana na kazi zilikuwa nyingi ilikaa hadi siku 15. Nilisafiri tena. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika, nilikuta mbilimbi zangu ziko safi kabisa. Hivyo nikaweka. Baada ya hapa nikaziosha na maji mara 3, hakikisha chumvi yote inapotea. Baada ya hapa nina nyanya zangu, nina pilipili kama unavyoona, nina kitunguu saumu, nina karoti, nina hoho. Hivi inabidi nivisage viwe kwenye mfumo wa maji. Kama hapa nina blender langu kama hivyo. Hivi inabidi nivisage. Baada ya hapa umeona kama hivyo. Hapa nachukua, umeona, naweka karoti na naweka na hoho, naweka vitunguu saumu, kisha nasaga. Nasaga huo mchanganyiko iweze kuchanganyika. Hii ndio namna ambavyo mimi natumia kutengeneza achari. Ziko aina nyingi sana za utengenezaji, ila kwa trending ya achari ambayo inapendwa saizi ya mtindo huu. Baada ya hapa nazima mashine yangu, naweka mchanganyiko hapa. Baada ya hapa nachukua pilipili na nyanya naweka pembeni. Ilitakiwa tusage vitu kwa pamoja, ila kutokana na blender ndogo nikaamua kusaga tofauti tofauti. Umeona? Baada ya hapa nikausaga nao, mchanganyiko ukawa safi kabisa, uko tayari kama hivyo unavyoona. Umeona? Hapa ninaweka pembeni tena. Hapa naendelea na hatua zingine ambazo zinafuata. Nina mbilimbi zangu kama hizo unavyoziona hapo. Nina pilipili hoho nyingine, kati ya zile niligawa nusu nimesaga, nusu nikaacha. Nina tangawizi nimeshaisaga hii. Nina kitunguu maji. Umeona hii hapa ni pilipili ya unga. Nina pilipili ambazo kama 7 hivi ambazo hazijasagwa na nina karoti vipande vipande. Kwa hiyo kuna baadhi niliziacha. Kwa hiyo kuna zingine unasaga, kuna zingine niliziacha. Michanganyiko miwili ile ni hiyo. Bila kusahau nina mafuta, nina kikombe kimoja cha mafuta. Nina hii hapa inaitwa papai, na umeona hapo kwa mbali kama kuna tango hivi. Kwa hiyo ni papai changa ambayo mimi huwa natumia pia kutengenezea achari. Kwa hiyo nina papai kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapa naweka sufuria yangu jikoni kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapa naweka mafuta. Mafuta, baada ya hapo naweka kitunguu maji. Umeona, baada hapo naweka chumvi, nikishaweka chumvi, chumvi unakadiria tu kiasi chake. Kwa hiyo unaanza kukaanga mpaka vitunguu vyako viweze kuiva vizuri. Sio mpaka viive hadi viwe rangi ya brown. No. Kawaida tu kama hapo iko tayari, ili tuendelee na process zingine. Umeona? Nachanganya hivyo. Hapa viko tayari, nachukua mchanganyiko mwingine naweka. Naweka kitunguu saumu, naweka tangawizi kama hivyo unavyoona, nachanganya. Naweka hoho, vipande vya hoho, na naweka na karoti na zile pilipili ambazo hatujazisaga, tunaziweka kama zilivyo, huwa sizikati. Naweka mbilimbi sasa. Naweka zile mbilimbi zangu kama hivyo unavyoziona hapo. Karibu sana kujifunza kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Karibu darasa ya usindikaji, tena lina mambo kadha wa kadha. Darasa ya usindikaji liko WhatsApp na liko na Telegram. Ukijiunga unapewa link ya Telegram na WhatsApp. Naweka papai na vipande vile vya nini? Vipande vya tango. Sasa story kuhusu tango. Tango nilikata nikaweka kwenye friji ikakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo baada ya usafiri watu wakawa wanadokoa hayo matango. Kwa hiyo yapo machache sana. Nikaweka pilipili ya unga na unaweka ule mchanganyiko wa pilipili na nyanya. Baada ya hapa nakuja kuweka ule mchanganyiko mwingine ambao una karoti, una hoho na una kitunguu saumu. Huu hapa. Nikuja kuuchanganya humo.
Changanya vizuri kabisa mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona, alafu uache uive uchemke vizuri. Unaweza ukapika wewe tu namna unavyotaka, ila pika vizuri watu wapende. Mtu akinunua achari yako hawezi kutamani siku nyingine kula. Achari mimi nazifahamu za aina mbili, kuna hii ya kupika na kuna ile achari nyingine haipikwagi. Nitakuja kuweka video next time, nitawaonyesha namna gani ile inafanywa. Naongeza maji alafu nageuza. Kwa makini usije ukasaga hizo mbilimbi. Kwa hiyo hapa nazigeuza vizuri kabisa ili mchanganyiko wangu uweze kuchanganyika. Naongeza maji ili uweze kuchemka vizuri. Baada ya hapa niliufunika. Umeona, baada ya kuja kuufunua umeiva kama hivyo unavyoona hapo. Umeona umeiva, uko safi kabisa, uko tayari hapo kwa kuendelea na hatua zingine. Japo nilistuka nimekaa huku na simu ukamwagika kidogo, ila sio mbaya, kutoka tu mchuzi mchache. Nikaupoza kwa muda mrefu sana ili uweze kupoa. Hapa tayari umeshapoa, tayari kwa kupaki. Kwa hiyo ni kama hivyo unavyoona hapo, imetoka safi kabisa. Hapa nina chupa zangu hivyo unavyoziona hizo hizo ndo chupa kopo hizi ambazo nitakwenda kuweka pilipili yangu. Hapa nimeosha na maji ya joto. Hayo ni maji ya joto kabisa. Naosha na maji ya joto kisha naondoa maji ili niweze kupaki. Lengo la kuosha kwa maji ya joto ili kuua vijidudu visije karibu achari yetu. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Tuna darasa la usindikaji, darasa la ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, sabuni za mche, sabuni za tiba, batiki za vijora. Tuna darasa pia la mapishi na vitu mbalimbali. Karibu sana. Kwa hiyo hapa nakwenda kuanza kupaki. Napaki kama hivyo kwenye kifungashio changu. Naendelea kupaki. Napaki, naendelea hivyo. Hapa niliharakisha tu kutokana na muda, video isije kuwa ndefu sana ikaboa. Kwa hiyo niweka tu, niliharakisha ili uweze kuona, ila idea ni kupaki ile ile. Umeona hapa tayari zimeshapakiwa, ziko tayari kabisa kama hivyo unavyoziona. Twende kwenye hatua inayofuata, kuweka lebo. Na kwenda kuweka lebo. Lebo nimetengeneza kwa Luya Creation. Hao wapo kwenye madarasa yetu ya usindikaji, wanakutengenezea lebo hata online, wanakutumia document, unaenda kuprint au wanakuprintia kabisa, wanakuletea popote pale ambapo upo. Umeona, nabandika lebo yangu kama hivyo, Sunrise Achari. Hii ni mbilimbi test kama hivyo unavyoona. Naendelea kuweka lebo. Nabandika lebo zako vizuri kabisa kama hivyo unavyoona. Ukihitaji mafunzo haya nitafute WhatsApp, nitumie message Mwalimu Saranga, nahitaji darasa la usindikaji. Mimi nitakupa mwongozo namna gani, vitu gani vya kufanya ili uweze kujiunga na darasa la usindikaji. Umeona hapo tunaiweka hivyo safi kabisa. Ukishaweka lebo hapo iko safi kabisa, inapendeza kama hivyo unavyoona. Umeona hapo imependeza sana, ikiwekwa lebo ndo kabisa.
Safi kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo hatua inayofuata hapa kwenda kuweka sealed. Mimi ninatumia mashine ya kuwekea sealed. Umeona hapo ziko safi kabisa, zinapendeza kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Bado kitu kimoja na kwenda kuweka sealed ili nikuonyeshe namna gani ya kuweka sealed. Umeona karatasi zetu hizi leo za sealed ni kubwa kwa ajili ya zile kopo, na mashine yangu hapo hii hapo, hiyo inaelia, kwa hiyo ni lazima tu sauti hauwezi kuisikia. Umeona inatoa joto fulani hivi hapo mbele, kama ipo kama hair dryer hivi, dryer la nywele. Na kwenda kuweka sealed na puliza kama hivyo unavyoona hapo. Elimu ni gharama, ila ujinga gharama zaidi. Kwa hiyo usisite kujifunza kwenye madarasa yetu ya WhatsApp ili uweze kujifunza zaidi na uweze kutengeneza kitu chenye ubora zaidi na zaidi. Ila madarasa yetu huwa yana ada, huwa yanalipiwa. Wengine wanasikia, Saranga mimi naogopa ada hivi na hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukihisi elimu ni gharama, fikiri kuhusu ujinga. Kuna waziri mmoja miaka ile alisema, if you think education is expensive, try ignorance. Kama sikosei ni Jumanne Maghembe, niko form 1, form 2 hivi. Nakumbukaga enzi hizo aliwahi kusema hiyo kauli. Kwa hiyo hata sisi kwenye ujasiriamali tunatumia, lazima utumie gharama ili uweze kupata elimu na ikupe faida. Kama elimu ambayo unayo haukutumia gharama, hata namna unavyoichukulia ni tofauti na inavyo, yani tofauti kabisa na inavyotakiwa. Umeona hapo naweka sealed safi kabisa kama hivyo. Asante sana, nikutakie siku njema. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana na dondosha comment. Kama upo kwenye darasa langu la usindikaji, comment hapo chini alama ya fire. Niko darasa la usindikaji namba 5, namba 6, namba 7. Karibu sana.